Bado Israeli kumekuwa kukiendelea na matukio ambayo yamekuwa siku hadi siku yamekuwa yakitangazwa, na licha ya kwamba kumekuwa na kuonekana kwamba kuna mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea hivi karibuni pia, na kuonyesha kwamba Israeli kule bado mambo sio shwari, licha ya kwamba baadhi ya viongozi wamekuwa wakiuawa na watu pia wamekuwa wakiendelea kutangaza hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, hata pia kwenye vyombo mbalimbali vya habari vikieleza kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kule Israeli, licha ya kwamba kumeonekana kwamba mambo yamekuwa si shwari na baadhi ya viongozi wa Hezbollah wamekuwa wakiendelea kuuawa ambao wameonekana wakiwa kipaumbele zaidi. Sasa hii inaonyesha kwamba kumekuwa na machafuko makubwa sana kati ya nchi ya Israeli pamoja na Lebanoni. Sasa inapelekea kuonekana kwamba viongozi wa Lebanoni wamekuwa wakiuawa na jeshi la Israeli. Sasa taarifa yenyewe ipo hivi. Jeshi la Israel IDF limedai kuwa limemuua kiongozi mwingine wa kundi la Hezbollah la nchi ya Lebanon, Nabil Kauki, madai ambayo hayathibitishwa na kundi hilo. Kupitia taarifa inayonukuliwa na shirika la habari la Al Jazeera Septemba 29, 2024, IDF imesema imemuua kamanda huyo wa ngazi ya juu huku kukiwa na mapigano yanayoendelea kati ya pande hizo mbili kaskazini mwa Israeli. Hata hivyo, taarifa hiyo inakuja ikiwa ni siku mbili zimepita tangu IDF imuue kwa shambulio la bomu katibu mkuu na miongoni mwa waasisi wa Hezbollah Yasid Nasrallah, taarifa iliyothibitishwa siku ya Jumamosi iliyopita. Israeli ilitangaza imemuua Nasrallah kwa shambulio la anga siku ya Ijumaa wakati wakiwa katika mkutano wa viongozi wa kundi hilo kwenye makao makuu huko Dahiye, kusini mwa Beirut. Taarifa hiyo kama ilivyochapishwa na Sauti ya Amerika VOA inasema kiongozi huyo aliuliwa pamoja na kamanda wa kikosi cha kusini mwa kundi hilo Ali Kalik na kamanda mwingine. Wizara ya Afya ya Lebanon imesema karibu watu 6 waliuawa na 91 kujeruhiwa kutokana na shambulio hilo la Ijumaa. Televisheni ya Lebanon imekuwa ikionyesha uharibifu uliotokana na shambulio hilo, huku moshi ukiwa umetanda angani kutoka kwenye majengo yaliyobomolewa. Wakati hayo yakitokea, jeshi la Lebanon limewataka raia wake kudumisha umoja huku mashambulizi ya Israel dhidi ya nchi hiyo yakiendelea. Nikinukuu hapa kile ambacho kimesema jeshi hilo la huko Lebanon, nasema amri ya jeshi inatoa wito kwa raia kulinda umoja wa kitaifa na kutoingizwa katika vitendo ambavyo vinaweza kuathiri amani ya raia katika hatua hii ya hatari na nyeti kwenye historia ya nchi yetu, kwani adui anafanya kazi kutekeleza mipango yake ya uharibifu na kusababisha mgawanyiko miongoni mwa Walebanon. Hata hivyo, kundi la Hezbollah limesema litaendelea na vita dhidi ya Israel ikiwa ni kuunga mkono wananchi wa Gaza na Palestina na kuilinda Lebanoni na wakazi wake. Wakati huo huo, taarifa zinaonyesha maelfu ya watu wakikimbia Syria huku hofu ya uvamizi wa ardhini mwa Israel ukiongezeka nchini Lebanon. Mimi naitwa Ezekia Mtoyero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.